Si mara ya kwanza kufika katika studio zetu, ni mara ya kwanza kabisa kuwa katika televisheni yako ya taifa.
Hapa ni mara ya kwanza, kusema kweli, mpenzi wa Mungu, ni mara yangu ya kwanza. Ya.
Karibu sana. Ukitokea wapi kijiografia ya Tanzania?
Natokea Arusha, Tanzania, lakini Dar es Salaam na kutukuza sana, maana kwamba mimi nilikusha kupata ubatizo wa mambo ya imani baada ya kusoma maandiko. Nikaenda kwa baba askofu nikamwambia, baba askofu, nataka unibatize niwe mtu mwenye imani thabiti. Asi akanizamisha kwenye maji, hatimaye nikawa mtu mwenye imani thabiti.
Na umekuja kiinjilisti injilisti, kichungaji kichungaji, nikasema huyu ndo mgeni wangu wa jambo kitabu hiki, ama ni mtumishi wa Mungu mchungaji?
Lakini katika masuala haya ya ubatizo ubatizo wa kizalendo, ubatizo wa kiwana majumui niliupata hapa Dar es Salaam, chuo cha Dar es Salaam hapa Nkrumah Hall. Nilikuja mwaka 2017, alikuwepo Profesa PLO Lumumba. Sasa mimi ni country director wa PLO Lumumba Foundation hapa Tanzania.
Aha.
Sasa wakati niko pale chuo, ni mwakilishi wake.
Kama mwakilishi wake, mwakilishi mkazi.
Sisi tunahubiri wana majumui, tunasema Pan-Africanism na pia nationalism, huo uzalendo.
Wanajumui wa Afrika.
Aha. Na pia sasa hapo ndo nilikobatiziwa, maana kwamba nilipomuomba Profesa Lumumba jambo moja, nilimwambia naomba unibariki mbele ya jamii ya wasomi wa Dar es Salaam pale. Akanambia be greater than I. Mimi niliomba hiyo baraka, sikuomba fedha. Lakini akanambia, akanyosha mkono wake akanigusa bega hivi, be greater than I, kwa sababu najua katika safari hii ya maisha mtu mmoja anahamasishwa na mtu mwingine.
Kwa hiyo sasa nimeuelewa ubatizo wako ni wanajumui wa Afrika
Wana majumui wa Afrika niliupata pale Dar es Salaam.
na askofu wako ni PLO Lumumba.
Askofu wangu anaitwa Askofu Dr. Leonard Mwizarubi kule Arusha, yale nibatiza kwenye mambo imani ya mbinguni.
Aha, aha. Yaani kwa huu wanajumui wa Afrika
Ubatizo wa
Wanajumuiya wa Afrika nilibatizwa Dar es Salaam pale na PLO Lumumba.
mchungaji da PLO Lumumba.
Na pia kuna mama anaitwa Mama Dr. Ramphela Mamphela, ni mke wa Steve Biko, na yeye alialikwa kwenye hilo tukio la kigoda cha Mwalimu pale chuo cha Dar es Salaam. Sasa alikualikwa na yeye ameandika vitabu, ameandika Conversation with My Sons and Daughter. Amefanya kazi kama
Mazungumzo na wanangu na wajukuu zangu.
na wanangu na wajukuu zangu na vitabu vingine kadha wa kadha, na pia ameanzisha chama cha siasa. Aliniuliza umri kama wewe ulivyoniuliza awali, na miaka mingapi?
Una umri wake.
Sasa nikawa nimemwambia, akanambia wakati niko kama wewe bwana mdogo, nilikuwa tayari nimeshaanza kujihusisha na mambo ya taifa. Yule mama ameanzisha chama chake kinaitwa Agang Party. Amefanya kazi na World Bank kama managing director. Amefanya kazi kama vice chancellor wa Johannesburg University. Amefanya kazi na tajiri wa Kiafrika anaitwa Mo wa Sudan, na mambo mengine kadha wa kadha.
Sio Mo wa kwetu, kumbe yule Mo
Mo Ibrahim.
Mo Ibrahim wa Sudan, za marais wanaofanya vizuri sana.
Ibrahim ambaye anatoa tuzo kwa wanasiasa wenye
Na pia amefanya kazi kwa karibu na Nelson Mandela. Sasa yule mama nilipopeana naye mkono hivi, alafu tukaanza kuzungumza naye, ni kama nazungumza na Nelson Mandela.
kwenye nafsi yako ukasuzika ukawa umepata ubatizo.
Alafu akanambia kitu, akanambia he who learns teaches. Yeye ni yule anayejifunza atafundisha, anayesoma ataandika. Kwa hiyo hapo nikawa nimepata hamasa ya kuandika.
Asante sana.
Nimeandika vitabu vitano sasa.
Mpaka sasa. Hiki ndio cha tano.
Hicho cha kwanza hichi cha kwanza.
Hiki cha kwanza.
Na hichi kina peji, kikikamilika kina peji 500 tayari. Peji, so ni kitabu ambacho kina mambo yaliyotosha. Huko mwisho nimejaribu kuweka picha ya vitabu vingine. Kitabu kingine nimeandika Vita vya Uchumi.
Hebu pengine turudi nyuma kidogo katika mada yetu ya swala la uzalendo na vijana, afu tuje kwenye uandishi wako wa vitabu na ubatizo ulioupata wa masuala ya uzalendo.
Naam. Sawa. Sawa.
Anayekutazama kwa sasa ni kijana ambaye anataka kuwa mzalendo, pengine tayari ni mzalendo, lakini hebu tupe sifa za kuwa mzalendo.
Kuwa mzalendo kwanza ni kutambua kuna jukumu la kufanya. Yaani bila kuacha, bila kuangalia watu wengine. Wewe kama mtu ambaye ni una akili timamu ama umepata elimu fulani na kuna kitu fulani unakijua. Si lazima uwe na elimu kubwa sana, lakini kuna kitu fulani unakifahamu. Napozungumzia elimu, Kinjekitile Ngwale alikuwa na elimu gani? Lakini alimobilize watu kwa mapenzi mema ya kuikomboa nchi. Kwa hiyo unaweza ukawa una kitu fulani. Uzalendo ni kuendeleza nchi yako, kuendeleza watu wako, kupenda asili yako, kutukuza cha kwako kabla ya kutukuza cha mgeni.
Kupenda asili yako.
Cha mgeni kinaweza kikawa kizuri, lakini katika kukitukuza cha mgeni unakuwa na reservation, Kwamba sawa hichi ni kizuri lakini tunacho cha kwetu. Kama kwa mfano rafiki yangu huyu ni mzalendo zaidi. Yeye ametilia shati la batiki.
Kitambaa cha kwetu.
Kitambaa cha kwetu. Yeye amenizidia uzalendo.
Aliyemshonea ni mama wa nyumbani kabisa katika mtaa wake, amepata kidogo kutoka kwake.
Amepata. Kwa hiyo huo ni uzalendo, ni kutukuza, ni kutambua, halafu na kuendeleza. Auishi tu kwa kusema hapa mdomoni. Kama kutakuwa kuna uzalendo siku za usoni, itakuwa pia ni kumpenda jirani yako kama unavyojipenda. Hauwezi ukawa mzalendo unachukia wenzako. Uzalendo si katika kusema, kuhambarara, tunasema unasimama kwenye majukwaa, mimi ni mzalendo. Jamani, mimi ni mzalendo. Uzalendo hauko katika kusema, uko katika matendo vile vile.
Matendo yako yaseme kitu kuhusu wewe.
Uzalendo ni kuwapa kazi vijana wasio na kazi. Mwenyezi Mungu amekubariki, una mawazo ya biashara. Fungua makampuni, ajiri vijana, waoneshe njia, waoneshe sehemu ya kufanya. Huo ni uzalendo. Na huyu Dangote aliwahi kutoa statement nzuri sana. Anasema uzalendo ni kuwapa watu kazi. Sasa yeye ni mzalendo zaidi, naweza kusema hivyo, kuliko hata yamkini viongozi fulani wa serikali, kwa sababu ameajiri lundo la watu. Mtu kama Reginald Mengi, mimi nimesoma kitabu chake kile cha I Can, I Must, I Will, A Spirit of Success. Yule ni mzalendo, amekuta Watanzania ni kama kondoo wasiokuwa na mfugaji, maskini wa kutupa, poverty stricken.
Kile kidogo alichonacho akakiwekeza,
Kidogo alichonacho akaekeza, akawapa watu kazi, watu wakaendesha familia zao waliokuwa hawana fedha, watu wakaendeza koo zao, amewapa. Sasa alipoondoka ameacha Tanzania bora kuliko alivyoikuta. Huyu ni mzalendo.
Na kile alichokianzisha kimebaki.
Alichokianzisha kimebaki.
Sasa Bwana Joram, katika umri wako wa miaka 29 kama ulivyonieleza,
Naam.
mara nyingi huwa tunaelekeza vidole kwa vijana, tunasema huyu si mzalendo kutokana na pengine matamshi na mazungumzo yao anachokizungumza.
Naam. So,
Kwa nini mara nyingi huwa tunaelekeza kwa vijana na wewe ni kijana?
na nafikiri kwanza kabisa nchi kama ya Tanzania na Afrika, 75% kushuka chini ni vijana wenye umri kati ya miaka 30 hivi na kushuka, 35 na kushuka.
Hebu tupe hiyo tafsiri.
Wengi ni vijana. Na mimi binafsi nimewahi kusikia hata vijana wakisema ni afadhali uzaliwe mbwa Uingereza kuliko kuzaliwa Mtanzania, kuliko kuzaliwa kama mtu Tanzania au Afrika.
Kauli dhalili sana, kauli ambayo haifurahishi katika nafsi na fikra za Watanzania wengi,
Ni kauli ya kishetani kabisa. Na ukitaka kujua ni kauli ya kishetani, mimi nimekuwa nikifuatilia trend ya vijana ambao wanataka kwenda Europe. Sasa wengi wanapitia jangwa la Sahara kuenda Mediterranean Sea alafu kuingia Europe, lakini wengi wanafia jangwani,
kwa sababu wanapitia kwa mfano njia ya
Wengine wanafia baharini.
wengine wanafia baharini.
hapa Libya kwenye bahari ya Mediterranean,
Na uone hiyo ni kauli ya laana. Utafia baharini, utaliwa na samaki, hata kaburi lako halitaoneshwa. Mama atakosa sehemu ya kuonesha mwanangu alizikwa wapi.
imeandikwa kwenye Biblia hiyo
Hiyo ni laana tosha. Umelaani asili yako. Unafikiria kwamba Ulaya kule ni nchi ya ahadi aliyosema Musa, nchi ya asali na maziwa.
ambayo si yenyewe.
Kumbe sivyo hivyo. Ukitaka kuangalia, angalia Ulaya, wana matatizo yao. Ulaya kuna wizara ya upweke, the Ministry of Loneliness. Mtu ana fedha sawa, ana majumba sawa.
Kuna nchi moja katika eneo la mashariki ya kati, mashariki hapo imetaja Asia Mashariki, wameanzisha wizara kwa ajili ya hiyo loneliness, upweke.
Naam. Upweke.
Mtu anajihisi upweke, anatoka nyumbani kwake na anakokwenda kazini, njiani kote hakuna hata mtu anasalimiana naye, hata kumwambia bwana Alfa leo umeamkaje, hata ile bwana hawajambo nyumbani, hakuna anayekuuliza hilo.
Naam. Hakuna mtu wa kusema nao.
Msongo wa mawazo ulionao utakufa nao. Sasa tuende kwa mifano Bwana Joram, ili muda wetu pia uweze tuutumie vizuri na tuwaguse wale ambao wanatufuatilia.
Naam. Sawa.
Mwalimu wako ambaye unamfuatilia unasema Profesa PLO Lumumba, na ukasema ukapata ubatizo wa swala hilo la uzalendo ulivyoshikana naye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Sawa.
Sasa kina nani ambao umewahusisha katika kitabu chako hiki cha Nyota ya Mashariki, Nyika Iliyokuza Mashujaa? Umewagusa kama mifano ya watu ambao unadhani ni wazalendo na tunapaswa kufuata nyayo zao, na unataka kijana ambaye anakutazama na kukusikiliza kwa sasa kupitia televisheni yako ya taifa awe awafuate.
Sawa.
Nafahamu Profesa PLO Lumumba ni muumini mzuri sana wa siasa za wanajumuiya wa Afrika, lakini pia ni muumini wa Mwalimu Julius Nyerere wa Tanzania.
Asante sana. Na pia jambo lingine la definition au maana ya uzalendo. Mzalendo akiondoka anaacha mawazo mazuri, watu wengine wamsome, watu wengine waelimike.
Kwa Mwalimu Nyerere ni mzalendo, hakutaka mawazo yake afe nayo, ndio maana ameandika vitabu vingi sana. Pamoja na ratiba yake ngumu kama rais, alijua hataishi milele, alijua maisha.